Ningekuhitaji tuzungumze kidogo. Tuzungumze kidogo, tusogee hapa tuzungumze kidogo kuhusiana na Ghetto Kids. Tuongee huko na watoto hapo hapo, msiondoke tu, tuzungumze kidogo. Teacher, kwanza hongera kwa sababu naona watoto wako vizuri, hawapishani kwenye style zao.
Kweli nashukuru sana.
Wewe jina lako ni nani kwa wasiokutambua na kutizama sasa hivi?
Mimi naitwa Ramadhani Adamu, ila nafahamika sana kama Teacher Tini Mtambo.
Okay, Teacher Tini. Teacher Tini bana, nilikuwa nazungumza na mama hapa kuhusiana na Ghetto Kids. Kuna chat bana mliweka pale kwenye Instagram na kuna ka challenge, lakini siku design kama sikukaelewa kale.
Kale ni kweli, kale kuna nyimbo moja hivi inasumbua sana South Africa inaitwa Kavarungu. Tulipost sisi kawaida, lakini watu washabiki wakaiweka challenge. Na kuna kundi moja ambalo lilipoonekana ile kundi wao ni kama nani yao sijui ni kama ni kundi ambalo liko chini yao kitu kama hicho. Sasa comment wa Tanzania wakatusupport sana kwenye comment. Kwa hiyo sisi sikio tumeamka tunaingia WhatsApp tunakuta text imetumwa. Sasa tukiangalia namba na ile namba ambayo imekuwa kwao tunafahamu kwamba ni Ghetto Kids ndio ametucheki. Alitumia na DM pale ya makofi. Kwa hiyo ndio hivyo, tunashukuru hatua.
Sawa, kuna namna yoyote mkazungumza tofauti na vile ambavyo ulipost kwamba bana tufanye ka collab na nini still, kwa sababu wote mko kwenye njia moja bana.
Kweli hiyo ni surprise ya Tanzania. Tumefanya mazungumzo lakini si muda wake sasa hivi kuyaweka wazi. Ukifika muda tutaona nini kilizungumzika.
Sawa, challenge gani unakutana nayo kwenye kwa teacher watoto styles za ngoma ambazo mnafanya?
Kweli mwanzo kweli nilikuwa napata changamoto kubwa sana kwa sababu kuna wengine walikuwa wanakuja hawako vizuri, lakini tunashukuru Mungu wao wenyewe wanapenda kitu ambacho wanakifanya. Na mtu ukishapenda kitu ambacho unakifanya lazima ujitoe. Kwa hiyo sasa hivi sipati ugumu mkubwa sana kwenye hili jambo. Wao wenyewe kwanza washapenda na wao wenyewe washaona kwamba Tanzania inatuangalia na huenda sisi ndo tunaiwakilisha. Kwa hiyo wanafanya vizuri na ndio maana tunavyoona video sasa hivi.
Na huwa mnavyoenda kuwazungumza na wazazi, ni mtoto anakuja first kwamba amependa ndio baadaye mnaenda kumwombea ruhusa, au kuna namna ya kuwapata?
Kiukweli bibi mkubwa aliniita. In short kwanza kabla bibi mkubwa mimi kuniita walikuwa wanafanya mazoezi before, lakini haikuwa ile perfection sana. Mimi nikaja tukaongea na bibi mkubwa, nikakuta kuna timu ambayo kidogo ina uafadhali yani ni kuongeza tu vitu vidogo. Ilikuwa ni timu ya watu wachache sana. Kwa hiyo kuna wengine sasa kutokana na ile tunaenda na tuona TikTok nini, unakuta mzazi anakuja sasa na mtoto wake. Mimi nataka afundishe, huenda hata mtoto anakuja naye kucheza ajui. Sasa huwezi kusema simtaki huyu. Kwa hiyo unajua sasa tunaambia basi sawa karibu. Unajua sasa unaanza kupata changamoto mpaka unamnyanyua mguu, weka hapa, weka hapa. Sasa kila siku zaidi anavyoangalia anakuta mbona hii issue ni rahisi, mpaka baadaye anakuwa hatari.
Sawa, mama ameshare na mimi kidogo. Chino Kidd alizingua kwenye 1 na 2. Tofauti na Chino Kidd kuna msanii mwingine labda mliwahi kumcheki hivi bana da. Na ile situation ya Chino Kidd ilikukata sana, unaona umefanya da.
Wasanii miausho sana. Unajua wasanii bwana wana siwezi kumlaumu kwa sababu sijui changamoto alizozipitia. Huenda naye kuna changamoto alizozipitia, kwa hiyo kwa nafasi yake, au huenda siku ile kwenye upande wake alikuwa sahihi, ila kwenye upande wetu pia sisi na sisi tunahisi amezingua, lakini pia sisi na sisi tulikuwa sahihi. Ni kweli siku ile alituita kwenye show, kwenye video. Tumetoka hapa na watoto hadi Mlimani City. Kufika Mlimani City katukalisha pale, tumekaa sana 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 sana. Alafu dakika ya mwisho anakuja anapokea mtu mwingine anakuambia tushamaliza kushoot sisi. Chino Kidd mwenyewe uko wapi? Chino Kidd anamaliza kushoot ndio scene ya mwisho. Kwa nini kina nani na mna issue gani? Basi madensa ambayo tumeitwa hatuna ratiba hiyo. Kwa hiyo tukajikusanya kinyonge tulivyokuja. Kwa hiyo kama tungekuwa tumejipiga piga na nauli yetu ya kwenda na tegemea tupate ya kurudi tungetembea. Lakini uzuri na mshukuru bi mkubwa akitembea kidogo mfuko wake unakuaga. Tukapanda zetu pale gari saa kurudi tukarudi hadi hapa. Kwa hiyo changamoto sisi tunazipitia nyingi sana kwenye upande wa wasanii. Lakini mimi pia siwezi kuwalaumu sana kwa sababu huenda mambo hayakuwa sawa kwa muda ule, kwa hiyo ikamkuta. Lakini uzuri alitucheki baadaye akaomba samahani. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mtu akishaomba samahani mimi naamini kwamba ilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwa nje ya uwezo wake.
Tofauti na huyo, kuna wasanii wengine labda wameshawahi kuwacheki wakazingua kujibu hata au wakazingua kwenye malipo na namna nyingine, challenge ya design hiyo. Tofauti na yeye.
Da, kiukweli tulimcheki Dula.
Makabila.
Kipindi kile tulipost, tulitengenezaga video yake moja hivi. Tulitumia muda mwingi sana kuitengeneza ile video ile ya madamdamu. Tulitumia muda mwingi, tuliingia hadi cost za kununua mavitu tukitegemea kwamba hii video kweli Watanzania wakaipokea kwa ukubwa sana. Nakumbuka mpaka ikaangaliwa na watu wengi TikTok, mpaka wakatuambia kwamba huenda kwa sababu inatisha sana, wakawa kama wamezuia, lakini ukiangalia mpaka uruhusu, yani wewe mwenyewe uruhusu kwamba nataka niangalie. Dula kweli ile video akaiona. Tukategemea makubwa kwa Dula kwa sababu ile video sisi tulikuwa tumefanya kwa ukubwa sana, lakini end of the day mapokeo ambayo yale alionyesha kwamba nitumieni nitumieni, tukamtumia. Baada ya kumtumia akuposti. Sasa sijui mwenyewe akupenda, sasa hata sijui kwa sababu zile alivyokuwa anaitaka ile video alitaka kwa ile bashasha nitumieni, tukamwambia tunakutumia. Kuna video nyingine watoto wali kwa sababu kipindi ndio tunaanza, kwa hiyo tulikuwa tunatamani tupate support kutoka kwao. Kwa hiyo kipindi kile ambacho sisi tunahitaji support kubwa kutoka kwao, yani wasanii ndio jinsi tuseme walivyo, kwa sababu yani wanaona kama kusupport tena, lakini baadaye ukishafika hapa kubwa wasanii tena anataka ufanye challenge. Sikia dogo nifanye challenge hii. Ukimwambia basi tuige kidogo maokoto, anaona tena wanamvimbia. Wakati sisi kipindi tunahitaji sisi msaada wao, wao hawakuwepo. Kwa hiyo mimi naona wasanii huenda ndo, lakini siwezi nikasema wasanii wote, ni baadhi ya wasanii ndio wana tabia hizo. Yaani wanashindwa kusupport madancers, wanawadharau sana madancers kuona kwamba nikikosa ni hata bila huyu huyu sawa. Lakini sasa sisi sasa hivi tulivyojitengeneza sisi hatuhitaji. Yani sisi yani wewe sisi tunachotaka tupate washabiki wa Tanzania. Sisi tunataka mashabiki wetu wa Tanzania, tukutaki wewe msanii mmoja. Kwa hiyo wewe sasa wewe ndio kupitia wewe msanii mmoja ndio ukishaona kwamba sisi tuna watu tunastahili kwenye video yako, utuite kwa kipato ambacho sisi tunakitaka. Kwa hiyo sisi tunafanya dancing ya design hiyo. Sisi hatufanyi dancing kwa sababu eti Diamond atupende. Yaani sisi Diamond akiona tunafaa na anatuhitaji kwa muda huu, na sisi tunafanya tunatafuta mashabiki, tunatafuta fans wengi, ili tukishapata fans wengi, na mimi fans wengi ndio pesa. Hata Diamond.
Mimi nahitaji kuendelea kutizama namna ambavyo mnafanya mazoezi, namna ambavyo kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu kilichonileta ni kuja kuona namna ambavyo TEGETA KIDS wanafanya mazoezi, namna ambavyo wana arrange vitu vyao na vitu vichache ambavyo tulikuwa tuvifahamu kutoka kwao. Tumepiga story na teacher, tumeyasikia hayo. Mama ambaye yeye ndio founder na CEO, tunaweza tukasema hivyo, na yeye pia ametuambia kwa upande wake ambavyo alikuwa akifanya mpaka leo tumeyapata hawa. Sasa na kuacha mtazamaji wa Lokoma TV kuenjoy kidogo dance kutoka kwa TEGETA KIDS. My name is El Nino, Instagram ELNINO_poison voice. The man behind the camera anaitwa Msukuma. IG page pale ni Msukuma_.